Kuwakaribisha katika mkutano huu muhimu wa wadau wa uchaguzi. Tunashukuru sana kwa kuitikia mwaliko wetu na kuhudhuria katika mkutano huu kwa wakati. Ndugu washiriki, mkutano huu una lengo la kutoa taarifa ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 pamoja na kupokea maoni kutoka kwa wadau wetu wa uchaguzi ili kuhakikisha kuwa uchaguzi unafanyika kwa kuzingatia misingi ya uwazi, haki, usawa na amani. Ni dhahiri kuwa utekelezaji wa uchaguzi ulio huru na wa haki unahitaji ushiriki mpana wa wadau wa uchaguzi wakiwemo vyama vya siasa, wapiga kura, asasi za kiraia, vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vya habari na makundi maalum yanayohusisha makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Ndugu washiriki, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar katika kikao chake na waandishi wa habari kilichofanyika tarehe 18 Agosti mwaka huu wa 2025 iliweka wazi ratiba ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na kutangaza rasmi kuwa siku ya Jumatano ya Oktoba 29 mwaka huu ndiyo itakuwa siku ya uchaguzi mkuu. Aidha, sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 imetoa nafasi ya kufanyika kura ya mapema. Hivyo upigaji wa kura mapema utafanyika siku ya Jumanne tarehe 28 Oktoba mwaka 2025, siku moja kabla ya upigaji wa kura ya pamoja. Aidha, kwa mujibu wa kifungu cha 82 cha sheria ya uchaguzi namba 4 mwaka 2018, upigaji wa kura mapema utahusisha watendaji wanaosimamia majukumu ya uchaguzi siku ya uchaguzi. Watendaji hao ni wasimamizi wa uchaguzi, wasaidizi wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa vituo, askari polisi watakaokuwa kazini siku ya uchaguzi, wajumbe wa tume ya uchaguzi, watendaji wa tume na wapiga kura ambao watahusika na kazi ya ulinzi na usalama katika siku hiyo ya uchaguzi. Ndugu washiriki, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar baada ya kutangaza ratiba ya uchaguzi inaendelea na jukumu lake la kutoa elimu ya wapiga kura kwa wananchi kwa kuelezea hatua za uteuzi wa wagombea, uendeshaji wa kampeni, mambo muhimu yanayohusiana na uangalizi wa uchaguzi. Elimu hiyo pia itahusisha utatuzi wa migogoro na malalamiko ya uchaguzi, hatua muhimu za matayarisho ya siku ya uchaguzi, upigaji wa kura ya mapema, taratibu muhimu za upigaji na uhesabu wa kura pamoja na kutangaza matokeo. Ndugu washiriki, katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi ambapo wananchi wanakuwa na mambo mengi yanayohitaji ufafanuzi wa haraka katika hatua mbalimbali za uchaguzi, Tume ya Uchaguzi imeanzisha kituo cha mawasiliano ya huduma kwa mteja, yani call center. Kituo hicho kinatoa huduma kwa wananchi wote, hasa wapiga kura, kwa kutumia simu ya bure kupitia namba 0800110221 ambayo itazinduliwa hivi punde. Naomba wananchi waitumie fursa hii muhimu ili kupata majibu ya maswali yao, ufafanuzi wa jambo, msaada au taarifa yoyote inayohusiana na mambo ya uchaguzi. Ndugu washiriki, tunaingia katika kipindi muhimu sana cha uteuzi wa wagombea kwa nafasi ya urais wa Zanzibar, ujumbe wa baraza la wawakilishi na udiwani, ambapo kuna hatua mbalimbali zinazohitaji kuzingatiwa na vyama ili kupata wagombea watakaowakilisha vyama vyao. Katika hatua hii, vyama vinatakiwa kuhakikisha kwamba wagombea wao wanachukua na kurejesha fomu kwa wakati, wanazijaza kwa usahihi na hawakiuki masharti ya sheria zinazoongoza zoezi la uteuzi. Ndugu washiriki, hatua nyingine muhimu ni uendeshaji wa kampeni za uchaguzi zinazowapa wagombea nafasi ya kuwasilisha kwa wananchi ilani, sera, mipango na mielekeo ya vyama kwa kipindi cha miaka 5 ijayo iwapo watapata ridhaa. Katika hatua hii, vyama vitazunguka maeneo mbalimbali, vitachapisha na kubandika vifaa vya kampeni, vitafanya mikutano na maandamano kunadi wagombea wao na mengineyo. Hivyo tunaviomba vyama vya siasa kufanya kampeni za kistaarabu, kuepuka vurugu na kuachana na kutoa lugha za matusi na kashfa. Aidha, tunavitaka vyama kufuata ratiba pamoja kampeni na kuzingatia muda wa kuanza na kumaliza kampeni uliowekwa. Ndugu washiriki, kipindi hiki cha kampeni tunatakiwa kuwa makini ili kila mdau kwa nafasi yake aendelee kudumisha amani ya nchi wakati na baada ya uchaguzi. Wito wangu kwa vyama vyote kuhakikisha kwamba vinafuata sheria, kanuni, miongozo na maadili ya uchaguzi. Kwa hiyo mnatakiwa kufanya kampeni kwa njia ya amani na kuepuka kutumia lugha za chuki, uchochezi au vitisho. Pia mnatakiwa kushirikiana na tume ya uchaguzi na wadau wengine ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa amani. Ndugu washiriki, mwisho lakini si kwa umuhimu, ni waombe wadau wote wa uchaguzi kushiriki katika mchakato wa uchaguzi kwa amani, utulivu, kufuata sheria na kujiepusha na mambo yote yanayoweza kuleta taharuki kwa wananchi Na kuitia doa nchi yetu kwa sababu ya uchaguzi. Namuomba kila mmoja kutokana na nafasi yake atimize wajibu wake kuhakikisha kwamba kunakuwa na maisha ya amani baada ya uchaguzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kura haki yako na amani wajibu wako.